Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nafasi hii tumkaribishe Harmonize angalau Konde Boy. Harmonize, tafadhali tunaomba dakika 5 uweze kutoa burudani.
Okay. Seven. Ruangwa sasa mambo. Yeah. I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani. Tunaimba wote. Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Oh, ametuvusha vikwazo, wewe na mimi, ona nchi anavyoijenga. Flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Hey, acha nikupongeze upande huu bado, inuka soni. Zidi baba tuongeze, basi bombadia, standard geji nite, kusafiri unasinzia. Acheni tu niwaeleze, Magufuli kapania. Twende odadi Magufuli, chezani kuone, yani paka yeah. Hey, odadi dadi asa chezani kuone, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyo. Seven ngoja, seven hold on, hold on. Ruangwa mambo vipi? Ruangwa oye! Rais John Magufuli oye! Mbona kama watu mmepoza au kwa sababu mmekaa tangu asubuhi? Kwa heshima na taadhimu kabisa, kipekee ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu PM kwa kunipa nafasi ya kipekee na kuniambia nimekuteua uje Ruangwa ukawakilishe vijana wenzako wote. Kiukweli imenipa moyo na kunifariji sana, na niko hapa leo kuwakilisha maneno machache tu. Mheshimiwa alivyoniambia hivyo,
Tumalizie haraka haraka Harmonize, twende haraka haraka muda tumalize.
Nikasema basi mimi acha nitangulie, nikitangulie nikachunguze kinachoendelea ili niweze kuwakilisha kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Nachoweza kuambia Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wanaona wote hawa, Watanzania wanaona wote hawa tushajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, na tunajua kwamba sera zako Mheshimiwa unasema kwa maendeleo hayahitaji chama, lakini sisi tunaamini tutapata viongozi vizuri katika Chama cha Mapinduzi CCM. Magufuli oye!
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo ninataka hawa wanaodhulumiwa, dhuluma ikome. Siwezi nikaongoza nchi ya watu wanalia kwa haki yao ya msingi. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Ninashukuru sana kwa juhudi kubwa ambazo zinafanywa kwa kujengwa ghala zuri hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana. Wizara ya Kilimo, hongera sana. Wizara ya Fedha, hongera sana. Nimeona hilo jengo ambalo linabeba tani zaidi ya 20,000. Hapa takuwa na usumbufu na bei ya korosho na mazao yenu itapanda juu, kwa sababu swala la usafiri litakuwa limepungua. Ninamuomba mkandarasi na nimeshamwagiza afanye kazi usiku na mchana. Alianza kutoa visingizio singizio, mara maji mara nini, kwani alipokuwa akiomba tenda hakujua huku tatizo maji lipo. Hera ale halafu asingizie maji.
Akitaka yabugie kwenye maji ajengee yeye abugie. Sisi tunachotaka majengo yale yakamilike, na amebakiza mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja tutaanza kumkata, wanaitwa liquidation damage kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo nimuombe contractor na consultant wafanye kazi usiku na mchana. Msimu wa korosho umeshaingia, hatuwezi tukasubiri tena wakati serikali imeshatoa bilioni 5.5, karibu bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa magara haya. Ninawapongeza kwa uamuzi huo. Na kweli mtu aliyekuja miaka 4 iliyopita Ruangwa akija leo atapotea. Ruangwa umekuwa mji safi bana, mpaka na taa hapa, hata mbweha wanaogopa kupita barabarani kwenye lami. Mji umependeza. Miaka ya nyuma mtu alikuja Ruangwa asingetamani kulala hapa, lakini na mimi leo nalala hapa hapa Ruangwa. Ruangwa oye! Kwa hiyo nawapongeza sana wana Ruangwa, nawapongeza sana wana Lindi kwa maendeleo mnayoyapeleka. Lakini haya yote ni kwa sababu mnajua kuchagua. Ninawapongeza sana. Ninawapongeza sana. Kweli nawapongeza sana. Mji ni safi. Mji ni safi. Lakini Waziri Mkuu nakushukuru sana. Kaa tu. Unanisaidia sana. Wengine wanaweza kusema nakupa kichwa, lakini huo ndio ukweli. Kichwa unacho tena kizuri. Unafanya kazi nzuri. Angalau ninapumzika. Nikimtuma waziri mkuu mahali anafanya kazi yake. Ndio maana nasema sikutoi, utaendelea kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo wanaochonga wachonge sana, wanaonuna wanune sana, wewe ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ruangwa waoe! Lakini ndugu zangu, usiku umeingia sasa. Ninawachelewesha wengine, mmetoka mbali. Sitoshe tu hapa niishie hapa, mnataka niendelee? Niendelee kuongea usiku huu? Ndugu zangu wana Ruangwa, maendeleo mmeyaona. Mnafahamu mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Nafahamu kuna changamoto bado zipo. Hatuwezi tukazimaliza zote siku moja. Hata Mungu aliumba dunia siku 6, ya 7 akapumzika. Binadamu yanapatikana maendeleo kwa kushirikiana na binadamu wenzao. Mawaziri wameeleza changamoto ya maji. Tuko mahali pazuri. Maji tuliyokuwa tunapata wilaya ya Ruangwa ni tofauti na ya sasa. Hata Lindi pale palikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ninakumbuka siku moja Mama Kikwete na viongozi wa pale walilalamika kuhusu mradi wa maji pale Lindi, mpaka ikabidi makontrakta wa pale tuwashikilie pasipoti zao. Changamoto zipo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tutaendelea kuzitatua. Changamoto za vituo vya afya mmeelezwa hapa. Tunajenga vituo vya afya zaidi ya 352. Na hapa vimeelezwa vituo vya afya ambavyo vimejengwa karibu kila kata. Imejengwa hospitali. Bajeti tumeongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Haya yote yanatokana na kwamba serikali imeongeza mapato ya kukusanya.
Tumefanya mengi. Ninachowaomba ndugu zangu wa Ruangwa, muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa mbunge wenu. Muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa madiwani wenu. Muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yenu. Serikali iliyopo madarakani iko pamoja na wananchi, hasa wananchi maskini. Mimi kama kiongozi wenu, ndugu zangu, sitawatupa. Ninaliona hili ni jukumu kubwa, ni deni kubwa kwenu. Mlinichagua bure, ni lazima nitumike bure. Na ndiyo maana namuomba sana Mwenyezi Mungu, kama ambavyo waziri mkuu anavyoomba Mwenyezi Mungu, kama ambavyo viongozi wengine na viongozi wa dini wameendelea kutuombea. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu nisije nikawa na kiburi, nikajiona hii kazi kana kwamba ni mimi ndiyo niliipata. Ni lazima nikatambue kwamba kazi hii mimi ni mtumishi wa watu, hasa watu wanyonge ambao siku nyingi wamepata dhuluma ya mali zao, wakina mama wajane, wazee, watoto, wakina mama, wakina baba. Ni lazima nikatumike kama chombo, chombo cha kuleta maendeleo kwa wananchi, chombo cha kuleta amani katika nchi yetu, chombo cha kushirikiana katika kutatua kero zenu. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikitoa maelekezo kwa viongozi wangu wakawe watumishi wa wananchi. Ni lazima tukasimamie miiko ya Azimio la Arusha la kwamba sisi viongozi ni lazima tukawe watumishi wa wale tunaowaongoza. Kuongoza ni kutoa lengo. Ndio maana ndugu zangu wananchi wa Ruangwa na Watanzania kwa ujumla, ninawaomba sana muendelee kuniombea. Changamoto ni nyingi, lakini tukaweze kuzishinda changamoto, tukaweze kutatua matatizo ya wananchi wote, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara. Na ndiyo maana tumekuwa tukijitahidi sana kuondoa baadhi ya kero hata kwenye kilimo. Ameeleza hapa naibu waziri, zaidi ya kero 100 zimefutwa. Kwenye mifugo vile vile, kwenye uvuvi vile vile, ukiritimba wa aina mbalimbali kwenye biashara tunaendelea kuufuta. Lengo letu ni kutengeneza Tanzania mpya, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo. Ndugu zangu, ninajua usiku umeingia, nisije nikawachelewesha watu kwenda kupikia watoto wao. Itoshe tu kusema nimefurahi sana kuwa hapa. Nimefurahi sana kwa heshima kubwa niliyopewa, lakini nimefurahi kufika Ruangwa, Ruangwa yenye mabadiliko makubwa. Nimefurahi sana waheshimiwa wabunge wamezungumza hoja zao na shida zao. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wazuri katika mkoa wa Lindi, kuanzia mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, watendaji wa vijiji, madasi, wanani, wakurugenzi, wanafanya kazi nzuri. Changamoto zile ndogo ndogo waendelee kuzitatua. Ndugu zangu, itoshe tena kusema ninawashukuru sana. Mungu ibariki Ruangwa. Mungu awabariki wananchi wa Ruangwa wote. Mungu ibariki miradi inayoendelea katika wilaya ya Ruangwa na miradi inayoendelea katika mkoa wa Lindi. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa heshima kubwa mlionipa. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.